Mwambie, Vivian, mwambie unataka.
Nataka maziwa, maziwa kubwa, mkate kubwa na mayai.
Eh. Oh.
Mayai sita.
Ah, Vivian. Ilikuwa mwambie si tumekujia mkate.
Tumekuja mkate nataka na maziwa na mayai.
Umeitisha nini?
Mkate, maziwa sita na mkate kubwa, maziwa kubwa na mayai sita.
Vivian, tumetoka kwa nyumba tukaelewana tunakujia mkate twende tukunywe na strong tea. Wewe unakuja kuitisha mayai na nini hiyo?
Ulikuwa tu sawa, mimi naweza kuja niitishe mkate niende nikunywe na strong tea, umepata pesa ya chama jana.
So nikipata pesa ya chama inamaanisha uspoil vile unataka.
Tunakula vizuri.
Hiyo pesa iko na shughuli zake bana. Mimi hakuna pesa, hakuna nini.
Shughuli gani?
Mpe mkate, mpe mkate.
Ndio utumie mamako pesa yote alafu mimi uninyime.
Mkate peke yake. Hiyo pesa iko na shughuli zake.
Nipe mayai sita, mkate na maziwa.
Okay, atalipa. Hiyo atalipa mama andika kwa kitabu.
Hakuna kulipa yenye nitalipa.
Vivian, mimi hakuna pesa nalipa hapa.
Jose ni wewe unalipa. Utalipa.
Nituchukue mkate tuende ama ubaki basi unini ama tu cancel.
Pesa ya chama umefanyia nini?
Ama tu cancel. Hiyo iko na pesa shughuli zake.
Hiyo pesa ya chama mimi ndo nilikuwa na sweat kupikia watu chai, si ndio? Si ni mimi. Alafu sasa hutaki kuninunulia nikule.
Hiyo chai ulikuwa unakunywa huko unakunywa.
Chai gani nilikuwa nakunywa?
Hiyo mkate alikuwa anakula huko na huku nini?
Sikukula chakula yenye ulinunua kidogo ya kuhesabu hivi.
Wewe.
Wacha kunipoint.
Tuheshimiane. Mpe mkate, hiyo ndio nalipa peke yake.
Nimesema mkate, maziwa na mayai.
Ni pesa ngapi? Ni 65.
Eti 65 mimi nataka mkate kubwa.
Kama unaongeza hapo mayai utajilipia.
Mayai sita ndo nataka na mkate kubwa na maziwa.
Okay, mpe mayai sita kwa bili yake. Mimi niko na 65 na sina nini hata kwanza ni coins. Mpe hii.
Nachukua mkate na wanakuandikisha Jose, wacha jokes.
Vivian.
Eish. Hakuna venye utapata chama alafu nakuja hapa hivi kunipimia.
Songa nichukue mkate mimi niende bana.
Rudisha huo mkate, chukua ile mkate kubwa.
Hakuna mkate mimi naongeza hapa.
Kama ni hivyo Jose, hiyo pesa ya chama naenda kuiba na utaniona.
Vivian, nitakosana na yeye mbaya sana. Nitakosana naye mbaya. Songa niende.
Rudisha hizo pesa. Nachukua yangu. Tena nachukua super loaf. Ah, Jose. Shida ni nini leo?
Kwani unaona shida mahali?
Mbona uko kwa stage yako, uko hapa hivi karibu na duka?
Na sasa nikiwa hapa shida iko wapi?
Sasa shida iko wapi? Si umetoka kwa nyumba unaenda kazi? Mbona umekaa hapa na unatumia simu?
Bana hakuna joke. Wewe umepita kumuona customer huko.
Mbona hujakaa huko? Ukikaa hapa ndio customer atakuja.
Mimi bana ninakuja hapa nitumie wifi hapa ya duka ni at least niingie kwa app.
Eh, wifi ya duka ndio umekuja kutumia, si ndio?
Na si ati natumia kwa ujinga, si natumia kuingia kwa app. Mimi nataka kwanza kufanya online nini?
Hebu.
Si ndio hii hapa. Hizi ni nini?
Jose, online gani? Facebook ndio kitu unaniambia tunatumia wifi? Facebook umeenda kutongoza kwa wasichana wenye wako Qatar, si ndio?
Vivian. Unaona sasa akili yako. Wewe unatongozanga watu wako Qatar, si ndio?
Nataka uniambie ukitoka kwa nyumba, ulitoka kwa nyumba unakuja kazi ama unakuja kwa nyumba kutumia wifi?
Naenda kazi, naenda kazi. Naenda kazi, stage hakuna kazi. Mimi nakuja hapa niingie kwa app ni login.
Rudi stage Jose ufanye, alafu ukirudi jioni unaniletea sukuma unaniambia kazi haijakuwa mzuri na wewe mwenyewe hujafanya kazi.
Na sasa kama haijakuwa mzuri, nilazimishe kuwe mzuri. Nilazimishe Vivian.
Jose, rudi enda ukae huko.
Mimi ni force kazi kuwa mzuri.
Nitakwambia huyu msee wa duka atoe hiyo wifi ya change.
Baba na wewe enda penye unaenda.
Na kama nitapata tena ameweka, nitamletea makarau.
Vivian, enda penye unaenda urudi penye umetoka, sawa?
Nimekuja kwa duka na siendi tena kwa duka. Tunarudi na wewe stage.
Hakuna mali narudi.
Na kupeleka stage uende ukae stage.
Unarudi kufanya nini? Haya, kama utakuwa utarudisha stage na ulete customer sawa. Mimi nataka kuingia hapo kwa app nianze kufanya online. Cause kwa ground mambo ni mbaya.
Online gani? Facebook kuna pia kazi huko hivyo.
Na sasa si Facebook ndio watu nini wana post huko mambo zao.
Kuna kazi Facebook? Mambo gani umeenda kufanya?
Huko ndio apps watu wa mabloggers wanapost huko naingia huko.
Hata heri ungeniambia Instagram, si Facebook. Rudi kazi Jose, nimepata wenzako kwa wanabeba kazi.
Sirudi, sirudi, sirudi.
Rudi kazi.
Na usinipoint.
Nimesema rudi kazi.
Nimekuambia kwetu wanawake hawapointingi wanaume.
Fanya vile unataka.
Nitakupiga kofi mimi, usinipoint.
Jaribu nipige.
Vivian, nitakupiga wewe.
Toka hapo rudi kazi Jose, naenda kuaibisha kwa stage huko.
Fanya vitu zenye.
Jose, rudi kazi, naenda kuaibisha huko.
Vivian, si wewe kunitafuta maneno.
Wacha ninunue chenye nanunua. Nikimaliza nikupate kama huko hapa.
Acha kunibebe tu vile unafikiria hivyo. Nibebe kabisa. Kuna Vivian unampenda, si ndio? Yaani mimi nakuacha kwa nyumba, nimekuwa nikikutega. Leo nimekupata. Nimekuacha kwa nyumba nikakwambia enda uchukue sukuma.
Nikuulize unafanya nini kwa kibanda?
Wewe una nani unaongea na yeye?
Yule amenituma sukuma. Imagine hata kama mtu sukuma kila siku kila siku ukimuitisha nyama ni maneno. Hata sasa niko kwa kibanda nakatisha. Sawa, kidogo tu nipeane oda unikatie alafu nikucall. Anakupenda.
Eh, unampenda. Vivian unampenda, si ndio?
Umesikiaje?
Vivian. Yaani mimi nakuacha kwa nyumba, nimekuwa nikikutega. Leo nimekupata. Nimekuacha kwa nyumba nikakwambia enda uchukue sukuma.
Nikuulize unafanya nini kwa kibanda?
Wewe una nani unaongea na yeye?
Kazi ni yangu, si unaongea na kazi ni yangu.
Mimi ndio mwenye kesi wa kwanza, nijibu. Huyo ni nani unamuongelesha?
Ni kazi ni yangu na wewe unafanya nini kwa kibanda?
Kazini yako unamwambia unampenda?
Si ndio wewe upendangi watoto wetu?
Kazini yako unamuongelesha vibaya kunihusu mimi?
Vibaya ni nini? Si umeniita?
Unamwambia kaka mtu kamekuachia nini atu sukuma peke yake?
Siwe ni kafupi na umenituma sukuma. Kwani ulikuwa unataka nimwambie aje?
Vivian, Vivian.
Acha kuniita.
Nimekuwa nikikuchunguza tu, nikikuchunguza, nimejaribu njia zote.
Eh, si umenipata na nani?
Nikajua tu njia ya mwisho niko kibanda na lazima nitakushika na nimekushika.
Nikuulize ni nini unafanya kwa kibanda ya wenyewe?
Nipe pesa nilikuachia lunch time.
Nikupe ufanye nini?
Nipe pesa.
Nataka mboga, sitaki eti sitaki kuona.
Ende kwa huyo mzee mwenye umekuwa ukiongea naye, mimi nipe pesa.
Niende kwa kazini yangu mwenye anaishi huko enda tena.
Huyo ni mzee mwenye umekuwa unamwambia unampenda, unapenda kazini Yako vitu gani?
Kila siku kila siku unaniachia. Hutaki niambie watu wa kwetu.
Sanga mama, ni siku gani mwisho umekuwa ukiniongelea mimi na kazini yako?
Wewe kwenda huko. Sina kwa namwambia ndiye anipe pesa ya kununua nyama.
Leta pesa. Leta pesa.
Pesa gani kupe?
Nani akupea kununua nyama?
Kazi ni yangu.
Sio kuna kazini yako nakununulia nyama wewe tangu lini?
Si ndio? Kwani hupendi na watu wenu?
Wewe uko na wazee wewe Vivian.
Wewe kwenda huko, acha kunipea nje.
Nipe pesa na hizo virago zako ubebe utoke nazo kwa hiyo nyumba.
Hakuna virago zenye nabeba. Ulinitoa kwetu nilikuwa msichana.
Nakwambia, chenye nilikuwa nataka nimekipata.
Saa hii umeshanitumia ndio unaniambia hapa.
Sasa hii najua nitaishi kwa amani. Nilikuwa nimekutafuta muda mrefu sana.
So ulikuwa unataka nini?
Leo nimekupata, si ni evidence niko nayo.
Hii kibanda yenye nimekuuliza ni ya nani?
Niko na hard copy.
Unafanya nini? Utaki kuniambia.
Huyu ndiye ameniambia chenye umekuwa ukifanya, ndio maana kakuja kajificha hapa. Wewe umemuona?
Unamtakanga? Unamtakanga?
Yeye ndiye ameniambia tabia yako unakuja ukifanya nini hapa.
Unamtakanga? Mnatakananga?
Okay, tupatane kwa nyumba.
Usiniambie wewe. Kuna kitu utanishow. Yes. Ulidhani niko nje, si ndio? Umedhani niko nje, ongea. Umedhani niko nje?
Ah, ni nini kusumbua?
Nikikuja stage, umenikujia, umenipigia, umenitetesha kwa kelele, umeniaibisha.
Kwanza umekuwa wapi?
Nimekuwa ndani.
Si nimekuacha kama umetoka nje.
Nje wapi? Nimekuwa bedroom.
So siku hizi umeanza tu kunusa tu watu kwa makalio kupapata pata, si ndio?
Uniachie pesa ya chakula. Unataka nikuje stage ndio uniambie nimekuja kuniaibisha mbele ya watu kwa stage kwa nini?
Vivian, rudi kwa nyumba. Mimi nakutumia, mimi leo sina cash, nakutumia kwa simu.
Sikutuma, tuma saa hii.
Wacha nifike job bana, nikutumia pesa.
Job gani unafika? Unataka tena nikuje huko? Niachie hapa hapa. Kama niko simu weka hapa hivi nione message.
Vivian, mimi nakuwekea pesa.
Toa hii.
Wacha nifike stage nikutumie.
Hakuna stage yenye unafika.
Usipoona pesa, wewe kuja stage.
Hata mimi sinachoka kuja stage Jose, nipe pesa nirudi kwa nyumba.
Bana, acha niende bana.
Nipe pesa.
Nakutumia pesa bana.
Nataka pesa saa hii. Nimekwambia nataka saa hii pesa. Utanipea pesa ndio utoke hapa. Hakuna pesa unanitumia ukiwa huko.
Vivian, mbona ubehave? Wewe una behave aje? Yaani watu wanakubeba tu, yaani wanaona hawa watu. Lakini ndo uko sure hii ndoa yetu kuna mahali tu inaenda.
Wananibeba kwa mgongo ama kwa kichwa ama kwa mabega. Imagine itaenda. Si unajua tu.
Tukibehave hivi vile una behave.
Asante.
Kwanza acha kunishika bana. Wakati unataka pesa ndio unaanza kunishika shika mimi.
Ah, kwenda huko nataka pesa na unanipea pesa yenyewe.
Nakutumia pesa bana.
Nipatie pesa Jose.
Pia nakutumia pesa.
Hautakalia hii pikipiki kuja nipea pesa. Mimi nimetoka kuja huko stage. Kila siku nakuaibisha na kuaibisha. Si leo niko hapa. Tuma pesa nirudi. Na isikuwe chini ya 1000. Si utume.
Hivyo unataka pesa ya escort ama unataka kunisumbua?
Si escort na lunch isikuwe chini ya 1000. Kama ni kidogo ilikuwa 1000.
Hiyo ndio niko nayo.
Tuma haraka.
Na si ndio hii imetuma, si uangalie kwa simu yako. Hiyo ndio.
Haijafika, ngoja. Jose, ongeza hapa pesa.
Hakuna pesa naongeza.
200 ni pesa yenye mimi nitakula lunch na break ama.
Bana, hakuna pesa naongeza. Na kwani unataka hapa nikojolea hapa? Sinaenda kuweka mafuta.
Nataka break na lunch Jose, sasa uko na pesa. Wewe unafanya kazi kila siku.
Rudi kwa nyumba bana. Rudi kwa nyumba bana, rudi kwa nyumba.
Unaona ukirudi jioni utakunywa juice cola na ugali.
Haina shida, wewe rudi kwa nyumba bana.
Juice cola ndio utakunywa. Kulipa. Hiyo ndio shida yake.
Vi. Vi. Unafanya nini huku bado bana?
Nini unanifatafata? Kwani
1 hour, Vivian, 1 hour umeacha chai huko inaungua alafu nakuja kufanya nini kwa duka?
si nimekuja kuangalia deni yako imefika pesa ngapi?
Deni ya nani?
Kwani ulikuwa unifuate?
Kwa ruhusa ya nani? Mimi unashanisaidia kulipa deni kwa hii duka.
Lazima nitoka kwa nyumba nikuombe ruhusa. Lazima nikuombe.
Vivian.
Mimi ni mtoto wako ama ni bibi yako?
Ilikuwa ukuje uchukue sukari urudi kwa nyumba. Unakuja hapo unakuja kuangalia deni.
Enda ukae kwa nyumba ngoje sukari ikuje nikupikie chai.
Bana toka hapa bana, nenda kwa nyumba. So, unaacha hadi gasi inaungua alafu unakuja kuniambia umekuja kuangalia deni.
Si ungezima kwani wewe mikono zako naangalia juu mimi ndo ushika pesa zako.
Ushailipa deni hapa kwa hii duka. Wewe ushika, ehe, ulipa basi.
Silipi, naangalia nikuje nikwambie pesa ngapi.
So hata kama nikubasi kama nikuchukua hiyo kuangalia, muda wana hao unakuja kufanya nini hapa kama si mshene?
Sina, nimepata kama mtu wa kuuza hayuko, ningefanya.
Na si ungerudi kwa nyumba?
Ningejiuzia. Ningeingia wapi nijiuzie?
Ungerudi kwa nyumba. Kwani mara ngapi unakuja hapa unamtosa?
Kwani haunichoki? Kwa nyumba kila wakati unataka
Vivian, nitakuzaba makofi. Chukua chenye unachukua urudi kwa nyumba.
wewe acha kunishautia, wewe tugeuka uende. Ala. Kwani unaniambia aje ati chukua chenye unachukua?
Vivian. Next time nikuja hapo unaniambia tumekuja kuangalia deni yangu. Wewe ushainilipia.
Naangalia deni tumekopa sana Jose. Mbona hujailipa?
Na sasa so kama tumekopa, unasaidiana kulipa.
Si ungelipa.
Na si nafaa nilipe? Kwani mimi ni mjinga?
Ulikuwa umesahau. Unaweza kopaje deni ifike 3,000 na ulipi?
Hizo 3,000 wewe ndio unatoa.
Unataka aje?
Wewe ndio unatoa 3,000.
Si anaendea vitu, unataka aendee na nini?
Aya, ndio huyo umekuja hapa. Acha sasa nikuache vile amekuonyesha, si amekuonyesha ni 3,000. Utoke hapo kama umelipa. Na ukuje.
Nipe pesa nilipe. Kama nikulipa nipe pesa.
Hakuna pesa nakupea, vile umeanza hivyo inamaanisha uko na pesa.
Aya, geuka uende.
Eh, nimeenda na ulipe hiyo pesa.
Mimi naangalia deni na kuletea karatasi hapa.
Lipa hiyo pesa na umalize.
Silipi. Nilipe kwa nakulanga peke yangu. Ona huyu mwanaume.
Eh, ulidhani nimeenda. Ulidhani nimeenda. Umeniendea pesa. Umekuja unanunua mandazi, si ndio?
Ni nini hizi Jose? Ni nini hizi?
So wewe uko na gari, uko na pesa ya kununua mandazi, ulishe familia yako. Mimi unanipiga madeni, unataka wangu akule nini?
Ni nini hizi? Ni nini hizi?
Bana nipee pesa.
Si nilikwambia nakutumia do. Sasa hizi ni nini tena?
Umetuma
Sijatuma, lakini si nilikwambia nakutuma.
30 minutes. Ni 25 ama 30 minutes.
We
Nimekaa pale na ngoja tu utoke ni ukunini. Umetoka unaenda kwa mandazi.
cheki.
Uko na mtoi mdogo, ni nini wewe Jose? Sasa mkuja hata
So mimi niko wangu niko na wazima. Heri wako ni mdogo ananyonya kwa mamake.
Jose, don't nitakupea.
Mimi wangu ni wazima wanakula hizi hata ni kidogo.
Don't ona hata tunampigia kelele, kuja tuongee huku.
Si umemlipa? Yako sorted.
Fanya hivi Jose, wacha hizi aibu ndogo ndogo kakangu. Nitakutumia hiyo do. Ni nini? Si ni 50 bob. Hii mandazi nimechukua tu.
Nipe pesa yangu. No, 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 nipe pesa yangu.
Hata sijamlipa do yote.
Umemlipa nimeona. Kwani mimi ni kipofu?
Hebu muulize, sijamlipa.
Nilikuwa nimevaa helmet, uliona nilikuwa nimevaa. Nilikuwa hivi, nimekuwa nimetoa kabisa.
Sijamlipa, nimechukua hii deni. Hata hiyo do nimepea.
Umelipa nimeona, nipe pesa yangu bana, hadi unarudisha zingine kwa mfuko nikiona.
Ni nini hizi sasa Jose?
Nipe pesa bana.
Hizi ni aibu gani hizi?
Haya sawa, twende nakula kwako zikibaki napelekea watu wangu.
Ai, sasa utashtua watoto wangu.
Twende kwako nakula kwako ni. Chukua bike nyingine ukishamaliza uende stage.
Madness.
Mimi sikubebi.
Uko na wazimu. Uko na
Nitakumwagia hii chai boss.
Nipe tu dakika moja.
Sawa sawa.
Nichukue kitu hapa alafu nikuje.
Sawa, haina shida, haina shida.
Sawa sawa. Haya, dakika moja tu.
Haya.
Haya, naweza pata samosa? Nisaidie na mbili. Mko na samosa? Mko na samosa huku? Oh.
Wewe boss bana, yaani mimi umeniweka pale chini. Umeniambia unachukua kitu alafu unakuja kula hapa hivi. Utaongeza pesa bana.
Relax. Shida ni nini?
So relax, ni wewe umeniambia nini ukinini pale? Umeniambia nikupe dakika moja.
Sasa si unaona ninafanya nini hapa?
So wewe unakula, mimi nimekaa pale chini. Utalipa hiyo muda wote mimi nimekaa hapo.
Pesa yenye umenileta nayo hapa ni how much?
Tulielewana boss, tulielewana na wewe kutoka huko penye nimetoka kwenda stage ni 100. Sasa hivi umekuja hapa utalipa, unaongeza inakuwa 200.
Unanipigia kelele juu ya 100.
Basi nilipe pesa yangu mimi niende bana. Nilipe pesa nimetoka huko kuleta hapa.
Letea huyu chai, najua shida yake ni njaa.
Mimi sitaki chai bana. Mimi nilipe pesa yangu niende.
Kunywa chai, najua ni njaa.
Tutakosana na wewe. Mimi nitakuinua, mimi si wale watu unaonanga wanafanya ujinga ujinga.
Buda, si nimekulipa. Oh, ninafaa kukulipa. Nakulipa pesa ngapi?
Nilipe pesa 50 ya kuleta hapa na unilipe ya kungoja. Mimi nirudi uchukue bike nyingine ukishamaliza uende stage.
Madness.
Mimi sikubebi.
Uko na wazimu. Uko na
Nitakumwagia hii chai boss. Unalipa pesa yangu ama unilipi?
100. Yaani fuel imepanda mpaka imepanda na hasira.
Mimi sija bana, mwache kutubeba ufala. Mnatubebanga saa pikipiki vibaya sana. Nimekuja na hapo unaniambia boss, acha nichukue tu kitu hapa dakika moja nikuje.
Naweza pata samosa.
Unakuja hapo unaitisha.
Mletee na mandazi.
Tena unakuja kuongeza hapa chakula, nipe pesa yangu mimi niende bana. Ama nikuitie backup, nakuitia backup hapa sasa hivi. Wewe.
We, msaidie na 100 na nitatuma popote kwa till. Msaidieni na 100 aende nayo.
Nipe, leta.
Unaniletea aje shida?
Nipe 100.